Ukimya mkubwa sana, lakini baadhi ya nyota wao wameanza kuondoka kuaga kimya kimya. Sasa alianza Fabrice Ngoma ambaye aliaga pale Instagram, na kubwa zaidi ni kwamba sijaona klabu ikiwaaga rasmi. Binafsi sijaona. Alianza Fabrice Ngoma, amefuata Valentin Nouma ambaye pia ameandika pale Instagram, Hussein Kazi, na sasa anasubiriwa Mavambo, Okejepha na Kelvin Kijili kuaga. Sasa ukimya wa Simba una maana gani? Ni sahihi kwa Simba kuachana nyota kama hawa? Pengine hasa ukitazama wasajili aina gani, kwa sababu tuache sasa iliyopita tuende yajayo. Wasajili kwa namna gani kutokana na kujenga sasa timu yao kama ambavyo walikuwa wakisema?
Kwa mfano kwa Valentin Nouma, Valentini amecheza michezo 21 yenye dakika 942
Amecheza mingi.
Sawa.
Ya ligi kuu au kote kote?
Ya ligi kuu.
Okay.
Ukigawa ana dakika 44 kwa hiyo michezo 21 aliocheza. Ni mchezaji ambaye alikwenda kupambania namba na Mohamed Hussein. Kwa hiyo ameshindwa kumtoa Mohamed Hussein. Na katika hiyo michezo 21 ana assist 2 pekee. Lakini uwezo wake ulikuwa haujamfikia Mohamed Hussein. Kuna mechi naikumbuka Simba walikuwa wanacheza dhidi ya Mashujaa uwanja wa KMC. Walianza David Kameta, Valentin Nouma. Mechi ilikuwa ngumu mno kwa upande wa Simba. Mpaka baadaye Simba wanakuja kufanya mabadiliko. Anaingia Mohamed Hussein upande wa kushoto, anatoka Valentin Nouma, anaingia Shomari Kapombe, anatoka David Kameta. Wanafanya kina Mpanzu wanaanza kuingia, kina Kibu Dennis, timu inaanza kuflow, wakapata matokeo. Kwa hiyo Valentin Nouma ni mchezaji ambaye alishindwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba. Hivyo kuachana naye kwangu mimi naona ni sawa kabisa kuachana na Valentin Nouma. Sasa kwenye issue ya kusajili, wanatakiwa kusajili wachezaji ambao watakuwa na uwezo mkubwa. Yaani unamsajili mchezaji kama ni issue ya backup, bora utafute mzawa.
Si ndio hao akina Kijili, akina Kiduchu, akina ambao
Sasa kwa upande wa kushoto ule wa Valentin Nouma, yani kama unatafuta backup ya Mohamed Hussein
ambao kwa standard ya Simba kimataifa unamuona mzawa wa kwenda kukava. Kwenye timu yoyote.
Yupo Gadiel Michael Singida Black Stars. Ni mchezaji ambaye anaweza akarudi tena Simba akapambana na Mohamed Hussein. Sawa. Kwa hiyo kwa mchezaji wa kigeni anakuja kwenye klabu yako, anakaa benchi mbele ya mchezaji mzawa, hapo ni kupoteza hela za vibali tu. Na hela za vibali zinapotea bure. Kwa hiyo kumwacha kwa Valentino mimi naona yani sawa kabisa. Kwa hiyo
Sasa alikuwa na wakaba.
Hebu imalizie hiyo sentence, tuishie hapo.
Nimesoma comments kwenye ile post yake anavyoaga, comment nyingi wanakumbushia matukio tu. Uliingia
Sasa mechi ile ya Zanzibar bwana.
Nilijua tu utaitolea mfano mechi hii.
Yaani ile mechi tu ameingia tu hivi watu tukasema da.
Hivi ndio ile ambayo alikanyaga mpira hivi akauachia, mtu akaweka.
Watu kibao mashabiki wa klabu ya Simba waambie wewe nenda tu. Yaani hamna hata, yani walioumia wachache mno. Wewe nenda. Kwa hiyo
Valentino Do.
Mimi kwanza, yani kuanzia sasa mimi binafsi yangu wachezaji wengi kwanza Fabrice Ngoma binafsi alikuwa anastahili kuondoka muda mrefu sana Simba Sports. Huyo Noma ndo kabisa. Yaani kuna wachezaji bora tu, hata Simba naona wametumia busara wenyewe kuacha wachezaji Wajiage.
waage wenyewe.
Maana sio kuwa Naona wametumia sababu yani wachezaji wengi ambao wameondoka kwa sasa Simba, yani walikuwa wanaikaba timu.
Busara kweli hiyo.
Walikuwa hawaleti chochote kwa timu. Kuna nguvu kubwa sana ambao wachezaji ambao walikuwa wakileta maendeleo kwenye timu walikuwa wakitumia ili wachezaji wengine waweze kubebeka. Lakini kuna wachezaji walikuwa habebeki. Noma alikuwa habebeki. Hakuna namna.
Lakini Noma ujue mimi nimeangalia hapo umri wake.
Na kocha alikuwa anamwamini.
Ana miaka 25.
Bado.
Mimi nilikuwa, lakini licha ya kwamba hajaperform. Ni kweli hajaperform. Lakini mimi nilikuwa namuona Valentin Nouma anafundishika kwa age yake.
Miaka 25 ya Kiafrika.
Kwa Kwa ile mkimbio ile.
Angeweza.
Umesikia Chisano? Hiyo miaka 25 ni ya Kiafrika. Sawa.
Wewe miaka yake unajua mingapi?
Tuseme 25. Chisano. Kwa namna vile hivi.
Vipi hivi?
Chisano.
Eti vile hivi.
Mpaka amalize uwanja ndo anapiga cross.
Sasa unajua.
Angalia Shomari Kapombe anavyocheza.
Nyinyi mmeangalia
Wa kwanza siku zile kuona kina Kamara wale kina Kamara wakipata nafasi sasa ya kupumua ni baada ya uingio wake. Na hata goli lilizaliwa pale.
Ah, mechi na Berkane.
Sasa
Mechi moja tu.
sikilizeni. Mnajua Simba lakini wanaingia kwenye mzigo kama replacement.
Nimeuliza hapo.
Do you think watapata kirahisi? Mimi nitakupa reference.
They need to fight.
Simba wafight mara ngapi? Simba she wameanza kutafuta mbadala wa kumsaidia kazi Shabalala muda mrefu. Alikusajiliwa mtu mmoja pale kwa anaitwa Asante Kwasi. Mambo yameshindikana.
Jamali Mwambeleko.
Wamepita hao kina Mwambeleko, imeshindikana. Amekuja Gadiel Michael Kamagi, imeshindikana. Amekuja mchezaji mwingine hapa juzi, umeona yule Patrick Mwenda alikuwa anacheza kwa Kapombe na alikuwa anacheza upande wa Shabalala. Imeshindikana kote. Yaani kila siku nyinyi mnamletea Shabalala watu hawaji wakamachua kwenye ile nafasi.
Basi watafute mzawa.
Kuna mawili, mzawa nani sasa? Mzawa nani sasa?
Arudi tena Gadiel, yani
Okay, bwana. Unajua?
Ya, Gadiel Michael arudi tena Simba.
Arudi tena.
Unasikia? Mimi nataka kuhamisha mada huko mnakokwenda.
Ukaamua kutoka kwanza.
Binafsi mnatishia amani ya Simba.
Akacheke nje.
Binafsi mnatishia amani ya Simba. Mimi nafikiri scouting team ya Simba ina kazi ya kufanya. Ina kazi ya kufanya. Nadhani kitengo kinachokabidhiwa pesa ama budget ya msimu huu wanapokaa bodi, maana ndo wana nguvu.
Si washaka vikao vilishaanza, tumeviona.
Sasa sijajua kikao kile kilikuwa ni cha usajili ama la.
Walisema miongoni waliojadiliwa ni usajili pia.
Okay. Sasa nafikiri bodi inapoamua kwamba timu ya scouting ni hii hapa na budget ni hii hapa, nafikiri wanapaswa kuongeza budget, nafikiri wanapaswa kuanza mapema mchakato wa usajili, nafikiri wanapaswa mapema kufungua tu milango ya usajili imara kwao, kwa sababu na inawezekana, kwa sababu let's say sidhani kama wanapaswa kusajili kikosi kizima, sidhani kama wanapaswa, na nafikiri pia hili ni eneo ambalo Simba wameanguka kwa msimu miwili mitatu iliyopita. Walisajili maeneo mengi sana, kuanzia goalkeeper mpaka striker, nafikiri walisajili maeneo mengi sana, walikuwa nao wengi sana, wewe mwenyewe ni shahidi.
Mastrika walikuwa nao wengi sana.
Nafikiri sasa wanapaswa kuamua maeneo machache tu ambayo wanapaswa kuyazingatia. Kama Kamara ataendelea kuwepo ligi kuu, ataendelea kuwepo ndani ya Simba, nafikiri eneo la goalkeeper wangepumzika kidogo.
Wamfundishe tu yajirekebishe vitu vichache.
No, tuache tu. Yaani hebu waache hayo kwanza. Nafikiri wangepumzika kidogo kwenye eneo hilo.
Maana Manula kashaondoka.
Nafikiri wangepumzika eneo hilo, wakaendelea na maeneo mengine ambayo ni muhimu. Mpanzu tayari wanaye, si ndio? Kwa miaka miwili walisema tayari wanaye msimu huu, ina maana. Kwa hiyo nafikiri eneo la Mpanzu wangemwacha Mpanzu aendelee na kazi.
Wampambanie asiondoke.
Wampambanie sasa kumtafutia wanao mzunguka Mpanzu.
Mzunguke
Kwa hiyo nafikiri kuna maeneo Simba wangekuweka kama key ya kuboresha kuto kusajili kikosi kizima, kwa sababu let's say National wewe ndo scouting team umeenda kusajili kikosi kizima kwa mujibu labda wa bodi ama wa kocha, utasajili wangapi? Lakini hiyo budget labda mmeweka pale bilioni kama 5 wanavyosemaga, bilioni 20, si bilioni 80 whatever. Ukasajili wachezaji wako watano tu ambao unajua hawa bwana ni mafundi kweli kweli, watafanya kazi.
kweli kweli.
Tofauti na kusajili hapa kikosi asubuhi na jioni mnaposti mnaposti, lakini mwisho wa msimu hakuna kitu.
Na sifa nyingi wanapokuja, huyu sijui mchezaji wa namna gani, huyu sijui nini.
Anza tuache kitengo cha sifa leo, tukae na kitengo cha usajili.
Ila
Scouting ya timu ina kazi gani?
Wamefeli kwenye usajili, yani hawajasajili wachezaji walio bora. Hiyo ndo changamoto kwa upande wa klabu ya Simba, na ndio maana wachezaji wengi wanatajwa kuondoka, na Valentino tayari kashaaga, Okejepha, Mavambo, Ateba ni wachezaji wote ambao anytime tunaweza tukasikia taarifa kwamba wanaondoka kwenye klabu, lakini hao ni wachezaji ambao wamesajiliwa wakati msimu unaanza.
anytime.
Haya, ukirudi msimu wa 23-24 walikuwa na kina Moses Phiri, Baleke ambao walianza msimu, katikati ya msimu wakawaondoa wale watu wawili, wakaleta Pao Marijobe na Freddy Kublan, wakafeli wale mastriker. Kwa hiyo unagundua tu kwenye usajili scouting yao imekuwa ikifeli. Sasa kwenye usajili huwezi ukafanikiwa wachezaji wote, lakini sio ufeli wachezaji wengi.
Yani pengine umeleta 6 basi hata 4 basi wa click.
Wanne basi watiki, wawili ndo wafeli. Sasa wewe unaleta sita, Wanafeli wanne, wanatiki wawili. Hiyo ni kufeli huko.
Hivi Chisano, usajili wa Simba msimu miwili iliyopita, wachezaji gani hasa ambao wamefanikiwa kwa mtazamo wako?
Elie Mpanzu wamefanikiwa Simba. Kwa kijana huyu Abdulrazak Hamza Simba amefanikiwa. Kwa Kagoma somehow siwezi kusema kwa asilimia hata 70, yani kiasi fulani nimeona ameleta kitu kwenye timu. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba kwenye hichi kipindi ambacho ametafuta namba 10 hawajapata, angalau Jean Charles Ahoua amekuja ameleta impact kwenye timu. Ukiangalia usajili mwingine ambao umewapa advantage Simba,
Wengine wote maswali ni mengi.
wachezaji wengi, sio maswali mengi, wachezaji wengi waliosajiliwa Simba for the past 3 years wamefeli. Wengi wamefeli, na ndio maana Simba ilikuwa ina uwezo kumaliza msimu inaacha almost wachezaji zaidi ya 10 kila msimu. Maana yake wengi wamefeli
Na kuna wengine ambao hatujawahi kuwaona kabisa.
kabisa. Yaani wengi wamefeli.
Kama yule goalkeeper walimsajili wa Brazil yule.
Kuna goalkeeper alisajiliwa akajiunga na timu kwenye pre-season alafu kule kule wakaachana.
Wakaachana naye kule kule.
Kama mnamkumbuka. Kwa hiyo alikuwa anaitwa Jefferson. Kwa hiyo ukiangalia
Ilikuwa ni enzi ya Robertinho ile.
Robertinho.
kiuhalisia Simba kwenye sajili anazofanya hapa huwa ndo kuna tatizo. Na ndio maana mimi nafikiri kwa ni juzi nilisema kama kuna mtu Simba anatakiwa amshike shati ni mtu anayewafanyia usajili. Kwa sababu kiuhalisia haiwezekani kila msimu Simba ikawa tunakubali lazima unaposajili inawezekana ikatokea kuna sajili zikawa mbaya. Kwa mfano, si unaona Young Africans kwa Kangalombo si wamepigwa. Ile inatokea kwenye mnasajili kuna sehemu mtakosea, lakini ukiangalia asilimia kubwa ya sajili walizozifanya wao zimewalipa. Ongezo jipya la Prince Dube tumeona impact yake. Ukiangalia Shadrack Boka tumeona impact yake.
Duke,
Duke Abuya tumeona impact yake. Ize Patrick Mwenda kaleta impact kwenye timu. Ukiangalia wale wao kwenye timu yao wana wachezaji wengi ambao wamewafanya kwenye usajili wamebaki kuliko waliofeli. Lakini ukienda Simba wachezaji wanaobaki kwenye timu ni wachache na almost ni sura zile zile tunazozifahamu. Kwa mfano Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala. Leo hii tuna mchezaji kama Kibu Denis.
Kibu,
Ukiangalia kiuhalisia, nenda kwenye eneo moja moja sasa,
Anza ulinzi.
unagundua kwenye ulinzi Chefono Malone, kama ningekuwa kwenye sehemu ya kufanya maamuzi, hata yeye nisingembakisha kwenye timu. Ukiangalia Chamou Karaboue, mwalimu mwenyewe anakuambia akiondoka sawa, akibaki sawa.
Nusu nusu.
Huyo maana yake kwa mwalimu kama amekujibu hivyo, huyo sio priority yake kama atapata mchezaji mzuri. Ukienda kwa Valentin Nouma, we all accept amefeli.
Na akashaondoka sasa.
Ukienda kwa Fabrice Ngoma, failure kwenye msimu. Ukienda kwa mchezaji kama Joshua Mutale, kocha akasema akibaki akienda yote sawa. Tafsiri yake pia akipata better option, yule hawezi kuwa chaguo lake namba 1. Ukienda kwenye msimu, Kibu Denis kafanikiwa ukafeli msimu huu, kafeli pia Kibu Denis. Ukienda kwa Jean Charles Ahoua, ni usajili ambao kwa Simba umekuwa na impact kuliko usajili mwingine wowote. Unless ingetokea Mpanzu amesajiliwa naye mwanzo wa msimu, mimi naamini angekuwa na impact kwenye timu kuliko Jean Charles Ahoua. Lakini ukienda kwa Ateba, kwa mahitaji ya Simba alivyo, huoni kama kafaulu, unaona kafeli. Dese Mukwala ningekuwa natoa max kwenye 100 ningempa max 65 kwa performance yake msimu huu. Angalau Mukwala ameleta impact kwenye timu.
Kwa unaweza hata kumwanzisha bench kwenye timu ukasajili mwingine.
Ehe, yani kwa mfano yule na Ateba si unaona ni wachezaji wa kigeni. Pale lazima mmoja aondoke. Siwezi kuwa nao wale wote wawili wakati natakiwa nilete mtu mwingine ambaye ana uwezo kuliko wale wote. Kwa hiyo katika wale lazima ni drop mmoja. Mimi nitamdrop Ateba. Kwa hiyo kiuhalisia hata msimu huu sajili za Simba zilizofanya vizuri ni hao wachezaji wachache. Abdulrazak Hamza amefanya vizuri, goalkeeper wao Musa Pimpin Kamara amefanya vizuri, Yusuf Kagoma amefanya vizuri, Ahoua amefanya vizuri, Mpanzu, Mukwala. Wachezaji sita hao kwangu mimi ndo naona angalau wamefanya vizuri. The rest ni wachezaji ambao walikuja kuiongezea mzigo timu, na ndio maana ushangai wachezaji wenyewe wanajipa tiketi kwamba wameondoka. Kwangu mimi nafikiri kama tunataka kuisaidia kweli Simba, kwa maana ya kutoa maoni ya kuisaidia kujenga, ni lazima tuwaambie ukweli kwamba kuna nyakati nyingi ambazo wanafanya blunders kwenye usajili. Na ndio maana nikasema sasa hiyo haitakiwi kuwa inajirudia misimu minne mfululizo, mnakwenda mtu anawasaidia kusajili, anasajili wachezaji wabovu tu, wabovu tu. Yaani nyinyi mnavyosajili wanaobaki kwenye timu ni mmoja au wawili.
wawili.
The rest wote mnaona hawafai.
Kesho kutwa anakuja kundi jingine. Timu kweli tunakubali Simba inapaswa kujenga timu, lakini timu haijengwi hivyo. Mimi nikikupa mfano ulioibadilisha Yanga utanielewa. Young Africans baada ya timu yao kuanza kustruggle, wale wakina engineer walivyoanza kuingia Yanga, cha kwanza walichokifanya, walifanya kama uamuzi wa Simba, walioffload wachezaji wote ambao walionekana kwa kipindi kile hawezi kusaidia timu.
Walikuwa 14 sijui 15 wale.
Juma Abduli, Kevin Yondan,
Na wewe imekuwa ni na nilikuwa nataka nije
Walikuwa wengi sana.
na walipofanya usajili, walipowatoa wale wachezaji, Young Africans msimu uliofuata wakatafuta cream, wachezaji wazuri wote, the best wazawa.
nigusie hapo. Yeah.
Yanga walihakikisha wanasajili likes of Mwamnyeto, Dickson Job, Kibwana Shomari. By then ndo walikuwa the best cream kwa wachezaji wa ndani. Leo hii Simba ana struggle kutengeneza foundation nzuri ya timu kwa sababu cream ya ndani ya Tanzania tu hana. Simba Sports Club.
Unajua nilikuwa nataka niseme nini? Simba na kwenye eneo hilo kila sehemu wana sehemu ambapo wanazidiana. Young Africans wana ujasiri wa kuweza kukiondoa kikosi kizima. Yaani maamuzi magumu.
Maamuzi magumu.
Na hiyo haijaanza leo kwenye uongozi huu. Washaanza toka zamani huko, wakaondoa wachezaji wote wakaenda African Sports. Toka zamani na zamani na zamani. Simba Sport imekuwa na ndo hapo wametofautiana hizi timu mbili na utofauti lazima uwepo. Sasa Simba ili tibu ili tatizo ambalo wao hawaliwezi la kuondoa wachezaji wengi ambao labda wana matatizo ama mushkili wa hapa na pale. Kuna ile roho ya huruma ama standard ambao wamejiwekea kwamba hawa tuwape time na nini, vitu vyote vinaweza kawa vinawezekana. Sijajua sababu rasmi yao kuendelea kubaki na wachezaji ambao hawana mchango kwenye timu. Basi wasisajili rundo la wachezaji, kwa sababu kama una wachezaji wengi ambao bado wapo ambao hawana mchango, unaenda tena kuongeza rundo la wachezaji wengine ambao pia watakuwa hawana mchango. Inatokea kwenye timu labda wachezaji watatu wawili kwenye usajili ndo wametiki, basi kuna tatizo ambalo unaliandaa kwa ajili ya msimu unaokuja.
Kwenye idara ya usajili hapo.
Mimi ndio maana nilisema hapo kwenye usajili Simba ndo wanapopigwa. Sijui ni nani anawasaidia kusajili au kama ndo kuna anapo sasa ndo tofauti nyingine ilipo. Ninavyoamini mimi, Yanga anayefanya usajili, anayesimamia usajili, anayeratibu usajili ni watu wa upande mmoja. Yaani ni watu ambao wote wameungana kwenye kufanya hilo jukumu. On the contrary, Simba mimi naamini kuna pande mbili au tatu zinasajili na hauwezi kutoboa kwenye hilo. Kwa sababu uhalisia ni kwamba kila upande utataka kusajili wachezaji ambao wakija waonekane bora kuliko wenzao. Na hilo eneo ambalo Simba linawapotezea focus. Badala ya kuamini kwamba Simba ni timu, ni taasisi inayotakiwa kujengwa kwa umoja, pale ndani kuna mgawanyiko ambao umefanya kila mtu analeta mchezaji wake. Na mimi sikufichi, huyu Elie Mpanzu pale Simba amesaidia hatima za watu wengi.
Yeah.
Kama usajili wake ungekuwa mbaya, Elie Mpanzu asingekuwa mzuri, kuna watu pale viongozi wangeshikwa mashati, yani wangevunjiwa heshima kweli kweli. Lakini kwa sababu amemsajili mchezaji mzuri, ameclick moja kwa moja, upande wa pili wameshindwa kuongea chochote. Kwa sababu hata mashabiki huwezi kutoka nje kwenda kuambia usajili ule tumefanywa hivi, kwa sababu wa jamaa upande wa pili hatuwaungi mkono kwenye masuala ya usajili, lakini wameleta chuma. Na alafu nyinyi sasa mkiangalia upande wenu mmeleta mauzauza. Watu nyamaze. Lakini uhalisia ni kwamba Simba kinachowaponza kwenye usajili, licha ya kwamba wana watu sio kama usajili, lakini klabu yao ina mgawanyiko ndani.
Unasemea wapi?
Ndani kuna mpasuko. Kuna upande unasajili, kuna upande mwingine unasajili kwa interest zake pia. Sasa hivi hamwezi kuitengeneza timu wakati kiuhalisia nje huku sisi tunaona timu inatakiwa kujengwa kwa watu ambao wanakaa na malengo ya kufanana, lakini kama kila mmoja ana interest zake, then kila usajili utakaokuwa unafanyika inawezekana usikidhi vigezo vya
Yeah. Kabisa na kwenye hilo Simba tu wakiamua inawezekana. Kauli ya tunajenga timu ni kauli ambayo ina kauzembe fulani ndani yake kama msipokuwa makini, kwa sababu kama mnasajili wachezaji wenye standard kubwa kwa ligi yetu, wala ilikuwa sio ya kumaliza bila kuchukua kombe lolote, kwa sababu tumeona amesajiliwa tu mchezaji mmoja tu mwenye standard ambayo ndio inastahili kucheza Simba kama Mpanzu, mabadiliko yameonekana.
kwenye misimu mitatu minne yote.
Maana kama wangekuwa kweli wako serious wakasajili wachezaji wa standard ile 5 au 6 kwenye timu, wala kigezo cha kusema tunajenga timu, tunajenga timu kwa level ya ligi yetu isingekuwa kitu cha kueleweka.
Simba
Waache uzembe.
najua utaitikia nguvu moja.
90.0 Dar es Salaam, burudani.